Kwa mujibu wa taarifa, takriban shilingi milioni 690 ambazo zilikusanywa katika mapato au vyanzo mbalimbali vya ndani hazikuwasilishwa benki. Lakini pia yapo mashaka juu ya matumizi ya fedha nyingine zaidi ndani ya halmashauri. Kwa ufupi, nitoe baadhi ya mambo ambayo yameainishwa katika taarifa hii. Udhaifu na mazingira ambayo yamechochea upotevu wa hizi shilingi milioni 690. Kwanza, imesema katika taarifa fedha ambazo zilikusanywa kutoka vyanzo mbalimbali vya mapato vya halmashauri, jumla ya shilingi milioni 427,130,100 hazikuwasilishwa benki. Lakini pia miamala iliyoondolewa kwenye mfumo wa mapato kwa kuombwa na kuidhinishwa na afisa zaidi ya mmoja, lakini haikupata kibali cha afisa masuhuli, jumla ya shilingi milioni 252,378,264. Lakini zipo fedha shilingi milioni 7,230,600 ambazo ziliombwa na kutoka kwenye mfumo kwa idhini ya mtu mmoja tu na hazikupata baraka na kibali cha afisa masuhuli. Tumefika hapo kwa sababu wako watendaji baadhi yetu ambao wameshindwa kuzingatia taratibu, sheria na maelekezo ya serikali kuhusu ukusanyaji mapato na njia sahihi ya matumizi ya mapato. Sasa ambao wamebainika moja kwa moja kuhusika, kana wakao wengi, kana kama ni cheni kikundi ambao ni moja kwa moja, yuko ndugu Alexander Bashaula ambaye ni mweka hazina. Yuko mlongo huo, yuko pia ndugu Salanga Mahendeka ambaye ni mhasibu wa mapato. Pia yuko ndugu Emmanuel Maleo, huyu ni afisa ushirika. Huyu alichukua fedha taslimu kwa wafanyabiashara kwa nyakati tofauti kati ya Februari na Machi 2018 bila kuwasilisha benki na kushindwa kuhitimisha mchakato wa kuwapatia leseni walizolipia hadi Mei 2018. Kwa watendaji hao watatu, naelekeza mamlaka yao ya nidhamu kuwasimamisha kazi mara moja, na kamanda wa TAKUKURU wa mkoa na mamlaka ya nidhamu kuanza uchunguzi wa kina wa watumishi hao mara moja na hatua stahiki za kisheria na kinidhamu kuchukuliwa dhidi yao mara baada ya uchunguzi kukamilika.